Nimeona jinsi hapa Tanzania wanapowatazama waimbaji ambao hawako kwenye ndoa zao, waimbaji wa nyimbo za Injili katika nchi ya Tanzania, watu maarufu. Nikianza kumzungumzia dada yangu Rose Muhando, alikuwa kwenye ndoa lakini sasa hayupo kwenye ndoa. Watu wanapotazama jeraha alilonalo, watu wanapotazama jaribu ambalo limemshinda Rose Muhando la kukaa kwenye ndoa, wengi wanatazama, wanapoona kwamba pamoja na kuimba kwa Rose Muhando, wanatafsiri kwamba huyu Rose Muhando sio mtumishi wa Bwana. Kwa sababu gani? Sio mtumishi wa Bwana kwa sababu hayuko kwenye ndoa. Watumishi wa Bwana ni wale waliokaa kwenye ndoa. Watumishi wa Bwana ni wale walioshinda wanawake zao, wanaume zao. Wale watumishi wale ambao hawako kwenye ndoa zao, zimewashinda ndoa, hawa sio watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tafsiri za shetani amezileta kwa makanisa. Wachungaji nao wamekumbwa na mkumbo huo. Wanaposikia huyu mwimbaji ameachana na mume wake, ameachana na mke wake, wanaposikia huyu mchungaji ameachana na mke wake, ameachana na mume wake, mama mchungaji, wanaona kwamba kipimo hicho ndicho kipimo cha kuona kwamba huyu hawezi kutumiwa na Mungu tena, huyu hawezi kuitwa mtumishi wa Mungu tena. Wapo watu wengi wamegredi watumishi wa Mungu kwa kutazama maisha yao ya nje, kwa kutazama mfumo wa akili za kibinadamu. Wapo wametazama namna hiyo, lakini ni njia ambayo shetani ameitumia kama silaha kushindwa kuwatambua watumishi wa Mungu wa kweli. Neema ya Bwana inakutosha kuwa mwimbaji. Neema ya Bwana inakutosha kuwa mchungaji. Simama na Bwana, usitikiswe na udhaifu. Songa mbele na Yesu. Ninasema watu wa Mungu, ninasema waimbaji ambao mna dosari, mna udhaifu, songa mbele.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo mlipo mnaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Na ni mwinjilisti Pascal Cassian tena katika wakati mwingine ambapo nimeendelea na changamoto ambazo zinaendelea nazo kwenye maisha kama mtumishi wa Mungu. Kama nilivyokuambia hapo juzi, kumekuwepo na changamoto ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan kuhusiana na mama yangu wakati naendelea naye kwenye matibabu, lakini changamoto ni kwamba kila mmoja na mtazamo wake, na watu wanapokuona unapita jaribu ndipo wanaona kana kwamba huyu jaribu linatokana na kitu fulani, jaribu limetokana labda amepigwa na Mungu, jaribu limetokana labda amemkosea Mungu, ndiyo maana mama yake anaadhibiwa, ndiyo maana mama yake hapati kupona, anapona kidogo anarudi tena hospitali. Hizo ndizo changamoto za watu wenye mawazo finyu ya kiroho. Wakati nimepata ajali ya gari, ndivyo ilivyokuwa nilipokuwa ninaendelea na injili yangu ya kuihubiri injili ya kweli katika mataifa na mikoa mbalimbali na vijiji. Ndipo sasa watu wakaanza kusema baada ya kupata ajali, huyu alizunguka kila mkoa kuwasema watumishi wa Mungu, kusema manabii, kila mmoja akasema la kwake. Na walipoona ajali imepatikana, imenitokea ajali mbaya sana, ukasema sasa huyu tayari Mungu amempiga na hawezi kupona tena. Lakini nataka nikwambie hizo ni akili finyu za kiroho, na wala mimi huwa hazinitoi katika mstari wa kushindwa kusikiliza sauti ya Mungu. Na ndio maana niweze kusema tu kwamba hata kipindi hicho nilisimama na nikaziba masikio nikamsikiliza Mungu ameruhusu hilo jaribu kwa sababu zipi lilinipate. Kusudio la shetani ilikuwa ni kunidhalilisha ama kuniaibisha, lakini kwa neema ya Kristo tunayemwamini aliendelea kuwa Bwana na Mwokozi katika nyakati zote. Mungu yupo katika nyakati zote, kwenye wakati wa shida yupo, kwenye wakati wa taabu yupo. Ndiyo maana jina lake anaitwa yeye ni Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Sisi tunaweza tukamwacha Mungu, lakini Mungu kamwe hawezi kumwacha mwanadamu, hawezi kumwacha mtoto wake aweze kuaibika. Neno la Mungu linasema kila mwendeaye Bwana hatoaibika, kila mkimbiliaye Bwana hatoaibika. Haijalishi giza litakuwaje, lakini kama unalitia jina la Bwana katika giza utatoka. Na hata katika mapito ninayopitia haya, bado ninajua mtetezi wangu yu hai. Ayubu akasema mtetezi wangu yu hai. Mke wake akasema mkufuru Mungu wako ufe.
Kama angelikuwa ni Mungu kweli anakupenda, asingeruhusu upite majaribu haya. Marafiki zake pia wakasema, kama angelikuwa ni Mungu ameyaruhusu hayo apate, basi Mungu hawezi kuwa hivyo. Na ndipo Ayubu akasikika akasema, ninamjua mtetezi wangu yu hai, najua saa itafika atasimama na kunitoa katikati ya changamoto hizi. Na ndivyo ilivyo katika kipindi hiki nilicho nacho. Watu wengi wanapata advantage. Unajua adui huwa Mungu anampa nafasi na yeye ya kujaribu kujitutumua. Lakini sasa bahati mbaya anapopata nafasi ya kujitutumua ni kama sehemu ya kutengeneza ushuhuda tu, ni kujisumbua. Mimi naamini kwamba mimi ni mwamba, maana nimezungushwa na mwamba, nimezingirwa na mwamba. Maana yake mimi ni mwamba ndani ya mwamba ambaye ni Kristo Yesu. Yesu Kristo, sitateteleka katika jaribu hili, sitateteleka hata kidogo. Haijalishi ya kwamba mama yangu bado yuko katika hali mbaya, haijalishi ya kwamba changamoto za uchumi zitakuwa namna gani. Unajua hizi ni mbinu za shetani, ya kwamba shetani atasuka suka uchumi wangu, hali ya kumtibia mama, gharama zitakuwa kubwa. Kama nchi yetu ya Tanzania, matibabu ya kutibia moyo ni changamoto sana. Lakini ngoja nikwambie kwamba pamoja na changamoto za uchumi kusukwasukwa, neno la Mungu lishasema kwamba katika nyakati za mwisho shetani atabana uchumi wa watumishi wa Bwana ili kusudi tu namna ajue namna ya kumsujudia wao. Unajua shetani anajaribu kujitukuza, kujaribu kuwafifisha uchumi wangu kwa njia ya kuleta maradhi, kwa njia ya kuleta changamoto, kwa njia ya kuleta majaribu mbalimbali, ili kusudi tu nisiconcentrate na ujumbe wa Bwana, nisiconcentrate na kuihubiri Injili. Anasababisha ili kusudi hali ya Injili iweze kuwa ya kawaida. Lakini nataka nikwambie, mbinu zake tumeshazijua na mbinu zake nimeshakwisha kuzijua. Yeye lengo lake hataki madhabahu isimame, hataki injili iweze kuhubiriwa, hataki manabii waweze kufunuliwa wa uongo, hataki injili ya ukweli iendelee. Nataka nikutangazie, kama ni mmoja unayenifuatilia hapo, uwe katika bara la Ulaya, ni adui wa shetani, uwe katika nchi ya Tanzania unayenifuatilia hapa, uwe mchungaji, usitarajie kwamba nitanyosha mikono pumzi yangu mpaka ikatike. Bwana atakaporuhusu nilale mauti, ndipo nitaweza kusema basi hapa ndipo nimefika mwisho. Lakini sitanyosha mikono kwa sababu ya mama yangu ni mgonjwa, sitanyosha mikono kwa sababu kaka yangu ni mgonjwa, sitanyosha mikono kwa sababu mtoto wangu ni mgonjwa, sitanyosha mikono kwa sababu familia yangu itanitenga, sitanyosha mikono kwa sababu labda familia au mke au rafiki ataweza kuondoka pamoja na ataondoka kwangu. Sitanyosha mikono, haijalishi changamoto itakuwaje. Ninamjua aliyeniita, sitageuka. Ninatangaza katika ulimwengu huu ya kwamba sitageuka kamwe, haijalishi vita ikoje, maana Bwana ndiye aliyeianzisha safari. Nina uhakika nitaimaliza safari, na yeye huyo huyo ndiye wa kuikamilisha safari. Kwa hiyo ubarikiwe sana. Nimefurahi tena katika siku ya leo ambayo Mungu ametupatia neema ya kuweza kumega mkate wa uzima. Niko hapa katika mkoa wa Mwanza, katika wilaya ya Magu. Katika wilaya ya Magu hili ambayo ndo nimekulia, niko katika mlima huu unavyouona hivi. Hebu tazama hapa, huu ndio mlima pia ambao mwingine nilikuwa nakuja kufanya maombi. Nilikuwa nakuja kufanya maombi. Nilikuwa nakimbia mahala naenda kufanya maombi hapa. Na hii ndio sehemu ambapo nilikuwa namtafuta Mungu katika kipindi hicho, nahangaika kutoka katika ibada za kishetani, ibada za kifrimason. Nilikimbilia katika milima hii ili kusudi kumtafuta Mungu. Wakati fulani Yesu alikuwa anakaribia kwenda kuuawa, ndipo alijitenga na wanafunzi wake akapanda mahala kwenda kuomba. Na hata mimi hivyo hivyo nilikuwa natafuta namna ya kutoka katika mikono ya shetani ili kuipiga vita, baada ya kuwa natoka katika ibada za mashetani Freemason. Haikuwa rahisi, lakini ni vita ilikuwa ni ya kiroho, kumkimbia shetani na kujizingiriza kwa nguvu za Mungu. Unahitaji kutafuta muda mzuri, unahitaji kutafuta sehemu nzuri ya kukaa na Bwana ili kusudi uweze kumuhitaji Bwana akuzingire. Kwa nilikuja katika milima hii. Sasa milima hii Ndo nimepita, nimekuwa nikijaribu kumtafuta Mungu tena. Namkumbusha Mungu Bwana, anamkumbusha kwamba hapa ndipo tuliweza kukutania, uliweza kunitetea katika milima hii, hapa ndipo ulikuja kunipatia nguvu, hapa ndipo ulinijaza roho, hapa ndipo uliniimarisha, nikasimama kusimama hata leo niko hai. Na ndiko nimekuja kumwambia Bwana tena, nguvu ile ile ambayo ilishuka kile kipindi, na unaweza kushuka kunichomoa katika majaribu haya. Haijalishi dunia itanigeukia, haijalishi watu waliokuwa nyuma yangu watarusha maneno, huyu ya kwamba amekuwaje. Unajua hata wale ambao wananitazama wanaweza kurusha maneno, hata wale walikuwa wananifuatilia walikuwa wanasema kwamba mtumishi, tunabarikiwa na wewe. Sikiliza, wakati Yesu amekamatwa, wanafunzi wake wakajitenga naye, wakaenda mbali. Sikiliza, haijalishi ya kwamba watu ambao walikuwa wananifuatilia watanikimbia, hata ambao walikuwa wananitia moyo na waona nao wanakwenda mbali katika vita yangu nilionayo. Nataka nikwambie kwamba hata hivyo hivyo, wakati Yesu amemkamata wale wanafunzi, alikuwa akiwafundisha, alikuwa akiwalisha mkate wa uzima, aliwatendea miujiza, aliwafundisha mambo mazuri ya kiroho, lakini wakati wa taabu wakamwacha peke yake. Najua hata sasa sioni zile simu za marafiki, sioni simu za wale waimbaji, sioni simu za wale wanafunzi wangu wa kiroho, sioni simu tena, sioni simu za marafiki katika mabara ya Ulaya. Wale walikuwa wanasema tunatamani kupita katika njia yako, tunatamani kutembea, maana wewe ni mtumishi wa Bwana. Sikia, Yesu hakutazama. Alipoachwa peke yake, alianza kumwita Bwana, akaenda Getsemane, akaomba. Alipoomba jasho la damu likatoka, jasho la damu likatoka. Kuna saa Bwana anahitaji usimame mwenyewe, usonge mbele na umtazame mwenyewe, maana yeye ndiye amekuita kwa ajili ya kuipeleka kazi yake. Shetani atakupiga vita. Katika wakati wa vita yako hautaona marafiki zako, katika vita yako hautaona mama yako. Wakati wa vita yako unaweza usimuone mke wako, akageuka akabadilika akawa kikwazo. Sikia, Bwana amekuita mwenyewe, simama ulivyo. Na hata mimi hapa nataka nikutangazia kwamba haijalishi kwamba marafiki, haijalishi kwamba wanafunzi wamekimbia, ndugu wamekimbia, marafiki katika mahali fulani, familia imetoweka, inatazama, inajiuliza, huyu atawezaje kusimama? Atatokaje katika changamoto hii? Inaibuka kesho, kesho kutu inaibuka hii. Nataka nikwambie kwamba kamwe nitaendelea kusimama. Ubarikiwe wewe ambaye unanisupport, unanitia moyo katika kumuuguza huyu mzee. Bado hali yake haijakaa sawa, tunatamani kumpeleka kwa hospitali ya moyo. Kumbuka matibabu ya moyo ni mazito katika nchi ya Tanzania, lakini kwa fikra zangu, kama Mungu akaendelea kuruhusu kwamba hali yake iwe hivyo, kwa uwezo wetu ambao tulionao, tutampeleka hata nchini India, kule ambako ndiko nilikotibiwa mimi. Basi tunaangalia katika hospitali ya mwisho ambapo tutakapofika, basi tutajaribu kusikiliza madaktari wanasemaje. Kama hapo tutakapofika wakatuambia haiwezekani, basi tutaona ni jambo jema. Kama nafasi tunapumua, kama wewe upo kupigania uhai wa mzazi ni jukumu langu, lakini nakushirikisha wewe uliye mwanangu wa kiroho kumpeleka mzee huyu kutetea uhai wake mpaka wakati ambapo Mungu anaweza akasema hapa sasa amepona, ama aweze kumchukua, maana mapenzi yake yatatimizwa. Mungu akubariki. Kupitia namba hizo za simu ninakuzidi kukaribisha tu, ungana pamoja nami kama ulivyoungana nami katika changamoto nyingine, katika utumishi, wakati wa furaha, lieni na wanaolia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Lakini leo nataka nizungumze jambo moja nyeti kidogo. Nizungumze jambo moja nyeti kidogo. Niko hapa nataka niseme na wewe jambo nyeti kidogo. Katika jambo hili nyeti kidogo nataka nizungumze. Leo nataka nizungumzie udhaifu. Nizungumzie udhaifu. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Baba mfalme wa wafalme, dakika chache hizi nataka niseme na wachungaji, niseme na wakina mama, waombaji, washirika walio katika mabara tofauti tofauti. Nitumie kama chombo ili niseme yale mambo ya kiroho yaliyo ndani zaidi Katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho, wewe ndio umezidi kuimulika dunia, unaimulikia dunia kupitia kinywa changu, ili niseme na wachungaji, niseme na wachungaji, niseme na waimbaji, niseme na washirika wa kawaida, niseme na watu wote wahubiri, wapate kukuelewa wewe Mungu unaposema na kuimaliza kazi yako katika nyakati za mwisho. Fungua sasa masikio yetu ya kiroho, ututumie kama jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Nataka nizungumzie udhaifu katika nyakati tulizo nazo. Shetani atajitukuza, atatafuta nafasi za kuleta dosari kwa watumishi wa Mungu, atataka kuwapaka matope watumishi wa Mungu, atainua majaribu watumishi wa Mungu yawapate, yatakawapata watumishi wa Mungu. Na kwa sababu wale wanaowafuatilia ni wachanga wa kiroho, hawatawaelewa kama bado ni watumishi wa Mungu, isipokuwa shetani atawapaka matope. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo tunapoona katika ulimwengu wa leo kunako waimbaji wengi. Nikitazama katika nchi ya Tanzania, wapo wachungaji wengi ambao hawako kwenye ndoa. Nazungumzia jaribu la ulimwengu, jaribu ambalo shetani ndiyo silaha yake kubwa ambayo anayowapigia watumishi wa Bwana. Na hii imechanganya kanisa, na hii imeharibu namna ya sifa ya utumishi. Ni kwa sababu watu wengi hawajaelewa mbinu ya shetani na hawajayaelewa majira tulionayo. Wanadhani majira tulionayo ni kama yale yaliyokuwepo mwanzo. Wanadhani kwamba katika nyakati za mwisho mambo yataendelea kuwa vile vile, vita ya kiroho itaendelea kuwa ya kawaida vile vile. Kwa hiyo kuna mbinu ambazo shetani anazitumia zinahitaji mtu ambaye anamsikiliza Mungu vizuri katika neno lake, anahitaji mafunuo kabisa. Sikiliza nikueleze jambo hili ambalo nataka nikueleze kidogo. Shetani amekuwa na silaha moja. Silaha anayoitumia ni kuwatia watu udhaifu, ni kuwaingiza katika majaribu. Moja ya jaribu ni ndoa. Moja ya jaribu ni ndoa, mwanamke kuondokewa na mume wake, kuachana na mume wake, mwanamume kuachana na mke wake, lakini anakuwa ni mtumishi.
Vipimo vya wachungaji, vipimo vya washirika vimekuwa vikiwapima watumishi wa Mungu kwa njia ya kutazama labda ndoa hawana. Watu wengi wamejaribiwa katika ndoa. Walipojaribiwa katika ndoa, wamejikuta shetani amewadondosha. Ndoa nyingi sasa hivi zimekuwa ni zenye vita, sio kama ndoa za kale, na ndio silaha shetani ambayo anayoifanya. Watu wengi wameanguka, watumishi wengi wamekuwa na vita katika ndoa, na wale ambapo wanajikuta sasa tayari wamejikuta wako au vita imewazidia na uwanja umekuwa na vita kubwa. Kwa hiyo unakuta wameachana na waume zao, wengine wameachana na wake zao. Sasa katika hali kadhalika, watu wanapowatazama watu wa mataifa, na ndipo wanaona kwamba kwa nini huyu ameachana na mume wake? Kwa nini huyu ameachana na mke wake? Sasa huyu sio mtumishi tena, huyu sio mtumishi tena. Na wengine wanatazama katika mambo ya kiroho, wanatazama hapa nje, wanatazama vipi, huyu hawezi kuwa mtumishi wa Mungu kwa sababu ni maskini. Wengine wanatazama hivyo, wanaona kwamba kwa sababu huyu ni maskini, wanatazama na kuona kwamba huyu maskini hawezi kuitwa mtumishi wa Mungu, hawezi kutumiwa na Mungu. Kwa hiyo kumekuwepo na fikra potofu katika nyakati za mwisho, ambapo ndo shetani ametumia kama silaha. Watumishi wa Mungu wamenyakuliwa uchumi wao, na wanaposimama madhabahuni wanaonekana kwa macho ya kinyama ni kana kwamba hawana nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikavuta utajiri. Kumbe Mungu ameruhusu udhaifu huo kwa sababu zake za msingi kwa watu kama hao. Sasa kutokana na shetani ametengeneza saikolojia ya kwamba kila anayemtumikia Bwana lazima awe tajiri. Ni uongo. Kipimo cha mtumishi wa Mungu kuwa hana pesa, hicho sio kipimo cha kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu. Wengine wanasema kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu huwezi kupata majaribu, huwezi kupata majaribu. Sasa inakuwaje mtumishi wa Mungu awe na majaribu majaribu, awe na vita vita? Huyu sio mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo saikolojia ya wachungaji wachanga, saikolojia ya wainjilisti wachanga, saikolojia ya wahubiri wachanga, washirika wachanga, wanapotazama maisha ya mtu wa Mungu kwa njia ya macho ya nyama, Wanatafsiri na kuona kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu. Nimeona jinsi hapa Tanzania wanapowatazama waimbaji ambao hawako kwenye ndoa zao, waimbaji wa nyimbo za Injili katika nchi ya Tanzania, watu maarufu. Nikianza kumzungumzia dada yangu Rose Muhando, alikuwa kwenye ndoa lakini sasa hayupo kwenye ndoa. Watu wanapotazama jeraha alilonalo, watu wanapotazama jaribu ambalo limemshinda Rose Muhando la kukaa kwenye ndoa, wengi wanatazama, wanapoona kwamba pamoja na kuimba kwa Rose Muhando, wanatafsiri kwamba huyu Rose Muhando sio mtumishi wa Bwana. Kwa sababu gani? Sio mtumishi wa Bwana kwa sababu hayuko kwenye ndoa. Watumishi wa Bwana ni wale waliokaa kwenye ndoa. Watumishi wa Bwana ni wale walioshinda wanawake zao, wanaume zao. Wale watumishi wale ambao hawako kwenye ndoa zao, zimewashinda ndoa, hawa sio watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tafsiri za shetani amezileta kwa makanisa. Wachungaji nao wamekumbwa na mkumbo huo. Wanaposikia huyu mwimbaji ameachana na mume wake, ameachana na mke wake, wanaposikia huyu mchungaji ameachana na mke wake, ameachana na mume wake, mama mchungaji, wanaona kwamba kipimo hicho ndicho kipimo cha kuona kwamba huyu hawezi kutumiwa na Mungu tena, huyu hawezi kuitwa mtumishi wa Mungu tena. Wapo watu wengi wamegredi watumishi wa Mungu kwa kutazama maisha yao ya nje, kwa kutazama mfumo wa akili za kibinadamu. Wapo wametazama namna hiyo, lakini ni njia ambayo shetani ameitumia kama silaha kushindwa kuwatambua watumishi wa Mungu wa kweli. Na nisikilize, na hii imekuwa kasumba. Nikitazama Bahati Bukuku, mwimbaji wa nyimbo za Injili wa miaka mingi, huyu ni mtumishi wa Bwana. Mimi namfahamu sana dada, namfahamu muda mrefu. Ni mwanamke ambaye ana mafuta ya kiroho, ni mwanamke ambaye ana nyimbo ambazo ukisikiliza sauti yake ina mafuta, Bahati Bukuku. Lakini watu wanapojaribu kutafsiri, kutafiti, wanaingia kwenye Biblia. Haiwezekani ukawa mwimbaji halafu usiishi kwenye ndoa. Maana yake unapokuwa ndoa imekushinda huwezi kuitwa mtumishi wa Mungu. Na hii dosari imezidi kutembea kwa wachungaji. Watu wanaangalia jinsi ndoa zao waimbaji zilivyowasumbua. Wakimwangalia Bahati Bukuku wanasema, wanasikiliza nyimbo, lakini wanapokuja tu kwenye swala la ndoa wanasema huyu kwa aliachana mume wake, ndoa imemshinda huyu, hawezi kuwa mtumishi wa Mungu. Midomo yao inanena wasioyajua. Wameshindwa kutofautisha nyakati za kale, changamoto za ndoa za kale na changamoto za ndoa katika kizazi hiki cha mwisho, ambacho ndo shetani anapigana kwa nguvu kuliko kipindi cha kale. Maana anapigana kuangusha watumishi wa Mungu, kuwapaka mafuta watumishi wa Mungu katika safari ya mwisho ya kuondoka nao motoni. Na anagusa watumishi wa Mungu wenye vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yao. Anawagusa wakina Bahati Bukuku ambao wanatazama nyuma na mamia, anawapiga mahala, anawapa udhaifu. Na ndio sehemu ambapo kwa sababu akili za kiroho za watu wa leo finyu, ni finyu sana. Mtu anapotazama anakuuliza hauko kwenye ndoa, basi huyu ni mzinzi tu, huyu ni mzinifu, hawezi kuwa mtumishi wa Mungu. Yaani zana imekuwa ndoa kwa watumishi wa Mungu, na ndio sababu ambayo iliyopo watu wana gredi kwamba mambo ya ndoa au mambo ya kifamilia au mambo ya mwili yasipoonekana katika hali ya uhalisia, wanaona kana kwamba huyu hawezi kuwa mtumishi wa Mungu.
Ninamwona binti mmoja mwingine, mtu mwingine anaitwa Neema Mwaipopo,
na yeye hayuko kwenye ndoa.
Ninamwona mtu mwingine Martha Baraka. Huyu binti ni mwimbaji, na yeye ndoa shetani akaingia akaijaribu, ikapigwa ndoa yake. Mume wake alikuwa anaitwa Baraka, na sasa hivi ameolewa na mchungaji mwingine. Japokuwa huko siwezi kuelezea sana, ni fundisho jingine hapo, ila nataka nizungumzie sasa hivi hapa. Nataka nikufundishe kitu hapa. Wewe ambaye unatazama, wewe unayejirani, wewe unayehukumiwa, wewe unayezungumza maneno usiyojua. Nataka niseme na wachungaji, nataka niseme na washirika katika nyakati hizi, si katika nyakati zile. Vita iliyoko muda huu ni vita ambayo shetani anapigana, vita ya mwisho.
Usione mtu ametoka kwenye ndoa ukazani kwamba sio mtumishi wa Bwana. Usimwone mwimbaji hayuko kwenye ndoa ukamtuhumu ukasema huyu hawezi kutumiwa na Bwana. Usimwone mchungaji ameshindana katika ndoa yake, amemwacha mke wake, ukazani ya kwamba huyu hawezi kutumiwa na Bwana.
Tofautisha nyakati hizo. Biblia inazungumza juu ya vita ya nyakati hizi. Danieli mwenyewe alipoona vita ya muda huu, akaona watoto wake wanapigana, akaona watumishi wa Mungu wanapigana, alitamani kuona vita ikoje. Alianguka kastaajabu alipoona vita ya nyakati hizi. Alipoona vita hii, akaona jinsi watu wanapigana vita. Ni vita ambayo ni ya kupigana, ni katika hali ya namna kipekee ya kwamba kama watu hawatakuwa katika nguvu ya Roho ya Mungu, lazima watatoka nje, lazima wataanguka, lazima wataumizwa. Sikiliza, kipimo cha mtumishi wa Mungu si dosari unayoiona nje. Ni nani huyu? Christina Shusho.
Watu wanatafsiri wanapomuona Christina Shusho hayuko kwenye ndoa, wanaona ya kwamba hawezi kutumiwa na Mungu. Lakini nataka nikwambie hao ni watumishi wa Bwana. Pamoja na udhaifu walionao, bado Bwana anawatumia. Bwana hawezi kutazama ndoa zao akashindwa kutazama kila alichokiweka ndani yake.
Unapochaguliwa na Mungu, haijalishi, Mungu hana mfungamano na masuala yako ya mwilini. Ndoa kwa sehemu kubwa limebeba masuala ya kimwili. Ndoa japo kuwa ni swala muhimu kwa Mungu, lakini limebeba sehemu ya kimwili. Nilikufundisha tunaoa ama kuolewa kwa sababu ya kushindana na dhambi ya zinaa. Ndio maana Paulo anasema ingeliwezekana mngeliishi hivi msioe. Alishauri huyu mtumishi wa Mungu, maana alikuwa anaongozwa na Roho, msioe. Lakini akasema, lakini kwa sababu ya tamaa za mwili, ya dhambi ya zinaa, kila mmoja awe na mke wake. Lakini sasa kama tuko katika vita hii, kama jambo linatokea, vita ni kali.
Kuna watu wanataka kufia katika ndoa. Kuna watu wanataka kufa. Kuna watu wameuawa. Kuna watu wamechomwa visu. Kuna watu wamekufa kabla ya siku zao. Wanasema hii ndoa, hii ndoa, hii ndoa.
Sikiliza leo, nataka nizungumze. Biblia inakataa, inachukizwa kuachana. Lakini majira tulio nayo, usipime watumishi wa Mungu kwa kugredi ndoa zao. Usipime watumishi wa Mungu kwa kugredi maisha yao ya nje. Usipime watumishi wa Mungu katika vita tulio nayo. Usisubutu. Usisubutu. Sikiliza vizuri. Martha Baraka pale ni mwimbaji. Watu wakasema
huyu naye, huyu naye, huyu naye, huyu naye. Wakamtuhumu Martha Baraka.
Nasema Martha Baraka bado ni mtumishi wa Bwana.
Bado Martha Baraka ni mtumishi wa Bwana. Acheni majira tulionayo, msiyalete kama majira yaliyokuwepo mwanzo. Vita tulionayo sasa ni vita ya mchana kweupe. Usigredi kazi ya Mungu kwa kutazama madhaifu ya nje. Bwana ataendelea kuwatumia watumishi wa Bwana. Bwana ataendelea kumtumia Martha Mwaipaja. Yupo Martha Mwaipaja, ndoa yake naye ikaanza tena. Alikuwa ameolewa na mchungaji kabisa. Alikuwa ameolewa na mchungaji Apostle John. Ndoa ile na mimi nilishuhudia, nilikwenda nikaona kwa Martha Mwaipaja, na yeye ndoa yake ilikuwa vizuri. Lakini ghafla niliona, tulikuwa tunaongea, nimemwona mume wake, nimeenda kupewa na maji, nimekunywa, nimeenda mpaka kwenye kanisa. Ndoa ilikuwa nzuri mwanzo, lakini kaanza kuleta machozi. Na ghafla na yeye ndoa ikamshinda, vita ikawa kali, shetani akaingia ndani. Swali ni kwamba je, Martha Mwaipaja hastahili bado kutumiwa na Mungu? Bado sio mtumishi wa Bwana? Bado huyo sio mtumishi wa Bwana? Watu wengi wametafsiri kwa kuitazama ndoa ya Martha Mwaipaja, wanatafsiri wanasema, sasa kwa sababu ana ndoa, huyu sio mtumishi wa Mungu, hawezi tena kumwimbia Bwana, hawezi kutumiwa na Bwana, hawezi kutumiwa, hakuna nguvu ya Mungu ndani yake, kwenye nyimbo zake hakuna nguvu ya Mungu.
Wewe muombe Mungu katika kinywa chako. Wakati huu tulio nao ni wakati wa vita ya mwisho.
Mwombe Mungu, acha kugredi watumishi wa Mungu kwa kutazama vita wanayopitia. Vita lazima iwafate, na vita yao ukipewa wewe huwezi kusimama. Hakuna vita kali kama ya watu ambao wanaosimama madhabahuni. Usiwagredi, usiwagredi, usiwagredi wanapopitia changamoto za maisha magumu. Maisha magumu, hawana mavazi. Usije ukaona amesimama mtumishi wa Mungu hapa hana mavazi, ukamgredi ukasema huyu kwa sababu ni maskini hawezi kutumiwa na Bwana. Hicho sio kipimo cha mtumishi wa Bwana. Wewe acha, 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 bado ni watumishi wa Bwana. Udhaifu wao Mungu hawezi kutazama, na huo udhaifu Bwana anajitukuza. Kwa Bahati Bukuku bado ni mtumishi wa Bwana. Wengi wamesema kwa sababu yuko kwenye ndoa, lakini nataka nikwambie Bahati Bukuku yule dadangu bado anayo mafuta. Ukimsikiliza vizuri bado Bwana anamtumia. Rose Muhando pamoja na kwamba hayuko kwenye ndoa muda mrefu, sijui maisha yake na Mungu wake anaishije naye, sijui njia zake, lakini jambo ambalo nataka nikwambie, bado Rose Muhando ni mtumishi wa Bwana, hata kama ndoa yake haiko sawa sawa, hayuko kwenye ndoa. Usije ukagredi utumishi wa Mungu, utumishi wa Bwana kwa mtu kwa kuangalia madhaifu alionayo ya kimwili.
Swala la ndoa ni swala la kimwili, nimekuambia limebeba sehemu kubwa, swala la kimwili.
Wachungaji wengi wako kwenye ndoa wanalia, hawana nguvu za kiroho kwa sababu wanaogopa kutoka, wanaogopa kutoka. Ndoa mle ndani ni kama shimo la simba, wakitoka makanisani ni vilio, ni mateso, na wanasema dunia ile ndio dunia kama hii. Sikia, unaweza ukang'ang'ana katika shimo hilo, lakini nataka nikwambie na mbingu sione. Sikia, tofautisha nyakati. Ukiona unaweza kumudu, Biblia haitaki muachane, na hapa hatushauri kuachana, lakini nachokimaanisha usije ukawa gredi watumishi wa Mungu kwa kutazama madhaifu katika mapito wanayoyapitia katika nyakati hizi. Bwana atawatumia wachungaji hawako kwenye ndoa. Bwana atawatumia watumishi wa Mungu walio katika hali ya umaskini. Bwana atawatumia tu. Bwana atawatumia watumishi wa Mungu ambao wake zao ni tasa, wakati wao wanawaombea wale matasa wanapona. Bwana atawatumia wale watu ambao wanaoweza kabisa ndoa zao zinasumbua, lakini wao atawatumia kurekebisha ndoa za watu wengine.
Hizi ndio nyakati hizi tulizo nazo. Huu muda tulionao, kuna wachungaji watatumiwa na Mungu kurekebisha ndoa za watu wengine, kurekebisha biashara za watu wengine, kurekebisha mawazo ya watu wengine, lakini wao wanayo miba, lakini wao wana changamoto, lakini wao wana vilio, lakini Bwana atawatumia,
atawatumia. Kuna wachungaji ndoa zao zinawaka moto muda huu, lakini kwa sababu Bwana ameruhusu hali hiyo ya kuwaka moto ndoa zao, lakini ukienda pale wewe unalia ndoa yako, wataitibu ndoa yako.
Hivyo ndivyo ilivyo, na Bwana anawatumia watu wa namna hiyo, wenye dosari, wenye udhaifu. Bwana atawatumia waimbaji wakina Bahati Bukuku, atatumia waimbaji wakina Christina Shusho, atawatumia kina Martha Mwaipaja, atawatumia kina Christina Shushu, kina nani, atawatumia waimbaji wote, hata wale maskini, watu wasiojiweza. Usigredi, usigredi. Sikiliza nikuonyeshe jambo moja ninapoenda kumalizia. Ngoja nikwambie kitu. Ninataka nimalizie hapa. Nikuonyeshe kitu kimoja hapa kizuri kabisa. Uende utanielewa vizuri leo. Nataka nizungumze tu na watumishi wa Mungu hapa. Hapa nataka nimzungumzie Paulo ili uelewe ya kwamba Mungu anaweza kuruhusu umtumikie na udhaifu wako. Ukiona udhaifu kwa mwanadamu, udhaifu kwa mwanadamu hautafsiri kwamba kwa kuwa ni dhaifu Mungu hawezi kumtumia. Sikiliza. Katika Petro wa pili mstari wa 12. Petro wa pili mstari wa 12. Petro wa pili. Petro wa pili. Petro wa pili 12. Hebu naanzie mstari wa kwanza. Anasema hivi: inanibidi nijisifu ingawa hakuna faida. Nitawaeleza juu ya maono ya mfumo wa mafunuo niliyoyapata kutoka kwa Bwana. Mstari wa pili.
Namfahamu mtu mmoja aliyekuwa ndani ya Kristo ambaye miaka 14 iliyopita alijikuta katika mbingu ya tatu. Kama alikuwa katika mwili au katika roho, mimi sijui, Mungu anajua. Mstari wa 3, na ninafahamu ya kuwa huyu mtu alijikuta juu ya paradiso, kama alikuwa katika mwili au katika roho, mimi sijui, Mungu anajua. Mstari wa 4, naye alisikia mambo ambayo hayawezi kusimuliwa, ambayo mtu hawezi kuyatamka. Mstari wa 5, kwa niaba ya mtu huyo nitajisifu.
Anasema Paulo pamoja na ujuzi wake atajisifu kwa sababu ya mtu huyo. Nani? Ni Yesu Kristo.
Lakini mstari wa 6, lakini ningependa kujisifu, sitakuwa mjinga, kwa maana nitakuwa nasema kweli, ila najizuia ili mtu yeyote asije akaniona mimi kuwa ni bora zaidi kuliko ninavyoonekana katika yale ninayoyatenda kusema.
Manake Paulo angetaka kujisifia. Paulo amefanya makubwa. Paulo ametenda miujiza kupitia Mungu. Ametenda miujiza. Paulo ni mtume ambaye ameacha historia ya utume katika ulimwengu huu. Paulo ametumiwa na Mungu sana kabla hajafa. Paulo huyu. Paulo amekaa na Mungu vizuri. Paulo ni mtakatifu mpaka sasa hivi. Paulo amelala akisubiria parapanda ya Bwana afufuliwe siku ya mwisho. Paulo ni mtakatifu, ni mtakatifu kabisa.
Lakini Paulo huyo huyo alitumiwa na Mungu. Kuna jambo nataka nikuonyeshe wewe ambaye unaanza kuhukumu watumishi wa Mungu wanapopita kwenye changamoto zao. Unawagrade ya kwamba hawa tena hawatatumiwa na Bwana. Sikiliza vizuri. Katika mstari wa 7, ninajionea na ili, anasema hivi, na ili nijionee bora kuliko hivyo nilivyo, kutokana na mafunuo haya makuu nilipewa mwiba.
Paulo anasema, sikiliza hapa.
Anasema mafunuo haya makuu, nilipewa mwiba katika mwili wangu, mtumishi wa shetani, ili anitese. Sikiliza, nimemsihi Bwana mara tatu. Mstari wa 7, nimemsihi Bwana mara tatu
aniondolee mwiba huu.
Katika mstari wa 9, lakini akaniambia, neema yangu inakutosha, kwa kuwa uwezo wangu unakamilika katika udhaifu. Kwa hiyo nitajisifu kwa furaha zaidi kuhusu udhaifu wangu, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Mstari wa 10, basi kwa ajili hiyo Kristo arizika na udhaifu, anarizika na udhaifu, matusi, taabu, mateso na maafa, kwa maana nipokuwa mdhaifu ndipo nina nguvu. Sikiliza nikwambie,
Paulo pamoja na utumishi wake, pamoja na kutenda miujiza, pamoja na kuponya, pamoja na kuombea watu, pamoja na kufufua watu, pamoja na kufanya mambo makubwa ya Mungu, lakini Paulo alikuwa na udhaifu. Paulo alikuwa na kitu hakijakamilika kiroho, hajakamilika kuitwa mtumishi wa Bwana katika tafsiri ya kawaida ya macho ya kawaida ya kibinadamu. Paulo anasema mimi ni dhaifu, nilipewa mwiba, na huu mwiba ulimsumbua Paulo. Anasema Mungu, mbona mimi natenda miujiza? Paulo ndani yake alikuwa anajiuliza, mbona mimi naponya vipofu? Vipofu wakija ninawashika mkono, vipofu wanaona. Mbona hawa wenye kansa wakija nikishika nikasema kansa toka, ile kansa inayeyuka. Mimi Paulo, mbona hawa wenye shida, wenye mateso, wenye henia, wenye HIV za kipindi hicho, wenye Ebola, ukoma wanakuja, mbona mimi nafanya naombea wanapona. Paulo anasemezana, sikia maombi yake na manunguniko mbele za Bwana. Sikiliza, Paulo anajihoji, mbona watu wana shida mbalimbali za ndoa wanakuja, mimi na washauri, na watengeneza ndoa zao, na washauri, mbona mimi?
Paulo alikuwa na mwiba, pamoja na kwamba huenda alikuwa anatibia ndoa za watu wengine, lakini Paulo huenda kwa lugha nyingine angekuwa na nini? Angekuwa na mwiba wa ndoa ndani yake. Umewahi kuona hiyo? Pamoja na kwamba kuna wachungaji ambao unawaona ndoa zao haziko sawasawa, usiache kwenda kwa mtumishi wa Bwana. Usigredi mtumishi wa Bwana ya kwamba kwa sababu hana ndoa ukazani kwamba hatakuwa na uvumbuzi wa ndoa yako.
Usigredi mtumishi wa Bwana kwa sababu hana maisha mazuri, ukadhani ya kwamba wewe kwa sababu unataka maisha na hekima ya kutafuta maisha, kwa sababu huyu hana maisha, ukashindwa kwenda kwa mtumishi wa Bwana kwa kigezo ya kwamba huyu ni maskini. Usizani ya kwamba mtumishi wa Bwana umepata changamoto ya biashara inaharibika, ukazani ya kwamba kwa sababu huyu mtumishi wa Bwana hajui hata biashara, ukaona kwamba hiyo ndio gredi ya kwamba huyu mtumishi hawezi kufunuliwa ufahamu wa kukuonyesha namna ya kufanya biashara. Usipime kipimo hicho. Sikiliza, usizani ya kwamba ukimwi unaokutesa na ukamwona mchungaji na yeye mke wake ana HIV, watoto wake wana HIV na ameshindwa kuwaombea ili kusudi HIV iondoke, na wewe ukaona kwamba ile familia ya mchungaji wana HIV, nawezaje kupeleka wanangu, nawezaje kupeleka watu wenye matatizo wakati mchungaji hawezi kuombea familia yake? Sikiliza, Mungu ameweka nguvu kama mifereji ya kupitishia nguvu yake kwa waliowachagua duniani. Wapo watu waliochaguliwa duniani ni special, haijalishi kwamba wana udhaifu kama Paulo. Paulo anajiuliza, mimi naomba, mimi nawakemea watu, mimi nahubiri injili ya kweli, watu wanafufuka, watu wanabarikiwa, lakini Paulo anasema nilikuwa na mwiba. Paulo ana mwiba, mtumishi wa Bwana, mtume wa Bwana ambaye ameacha historia ya injili, historia ya kutumika na Bwana. Leo tunamsoma Paulo kama mtumishi shujaa, lakini alikuwa na mwiba. Lugha nyingine anasema Paulo alikuwa na udhaifu, alikuwa na mwiba wa ndani yake unamtekenya, unamuumiza. Unajua, Paulo akaenda mbele za Bwana. Biblia inasema aliomba mara kadhaa mbele za Bwana, akaomba mara tatu, akaomba ule udhaifu uondoke ili awe sawa anaposimama mbele za Bwana. Kuna watumishi wako madhabahuni, lakini wanahukumiwa na udhaifu walionao, na shetani ana tabia mbaya ya kukuhukumu. Huwezi kuhubiri habari ya maisha mazuri kwa sababu ya wewe hauna maisha mazuri. Lakini nataka nikwambie, udhaifu wako ulionao wewe kama mtumishi wa Mungu usikubabaishe. Bwana anataka kutumie na udhaifu wako, na atajitukuza na udhaifu wako. Udhaifu wako usikuhamishe katika kumtumikia Mungu. Udhaifu wako usikutoe kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu. Udhaifu wako usikuhamishe katika mpango wa Mungu. Bado Bwana atakutumia na udhaifu wako. Paulo alimtumia Bwana pamoja na udhaifu wake. Paulo alikuwa na mwiba, Paulo alikuwa na udhaifu, lakini Bwana alitenda miujiza kupitia mkono wa Paulo. Sikiliza nikwambie, nazungumza na dada yangu Bahati Bukuku. Udhaifu wa ndoa usikutibue. Wewe Bwana amekuchagua katika nchi ya Tanzania. Simama tu katika nyimbo zenye kweli. Simama, rejea katika nyimbo zile zenye kweli, kwa maana katika ulimwengu tulionao, pamoja na vita ambayo iliyopo, shetani anahamisha injili ya kweli katika nyimbo. Ninasema na dada yangu Bahati Bukuku, ninakupenda kwa sababu najua ni mtumishi wa Bwana na Mungu amekufanya kuwa mchungaji sasa, na ninajua una mafuta. Swala la watu wanaongelea masuala ya ndoa isikubabaishe. Watu wanasema huyu ni dhaifu. Hata Paulo alikuwa ni dhaifu. Dada yangu Bahati Bukuku, ndoa isikusumbue. Udhaifu wa kutokukaa kwenye ndoa, usizani ya kwamba Mungu hatakutumia. Mungu hawezi kukausha nguvu yake kwako kwa sababu ya ndoa iliyokataa kuingia ndani ya maisha yako. Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu alipokuchagua, alikuchagua toka tumboni. Dada yangu Bahati Bukuku, mchungaji unayeniona hapo, ambaye hauko kwenye ndoa, ambaye maisha yako magumu, huo ni udhaifu tu ambao Mungu ameuruhusu toke kwenye maisha yako. Viudhaifu vya maisha magumu, viudhaifu vya magonjwa, viudhaifu vya vitu mbalimbali, viudhaifu ambavyo unawafanyia watu wengine, unawaombea washirika, visikubabaishe. Bwana alikuchagua toka tumboni. Wewe umechaguliwa, haijalishi una udhaifu wa namna gani, Bwana ataendelea kupitisha mkono wake. Bwana ataendelea kukutumia. Bwana anaweza kutumia chochote kile ambacho Bwana amekusudia kukitumia. Nazungumza na Rose Muhando. Watu wamezungumza sana juu ya habari ya maisha yako ya kiroho, eti ya kwamba wewe inawezekana wewe una mambo haya, mambo haya ya ndoa, na ndio wachungaji wamekuwa na mparampampa, wachungaji wa nyakati za mwisho wasiojua maana ya neno la Mungu, wasiojua kutofautisha nyakati. Kwa hiyo kuna maana gani Rose Muhando ang'ang'ania kwenye ndoa afe? Kuna kukaa kwenye ndoa ukafa.
Kuna wengine Mungu amewapa udhaifu huo kwa makusudi. Kuna watu wanasema, oh, mtumishi gani, mwimbaji gani wa nyimbo za Injili hajaolewa, anaishije? Usianze kuchunguza mapatano ya mtu anaishije. Acha umbea. Eti wengine wanasema hatumwaliki Rose Muhando kwa sababu hayuko kwenye ndoa. Huyo ni dhaifu dhaifu, ni muhuni muhuni. Ni maneno nimeyasikia mitaani. Watu wameangalia hapa. Nazungumza na Martha Mwaipaja. Ni dada yangu hapa. Nazungumza na Martha Mwaipaja. Ndoa yako imeleta tashwishi, lakini neema ya Mungu imekufunika. Hekima yako ni kubwa, na ndio maana Mungu amekupa usikivu. Ninazungumza na waimbaji wa nyimbo za Injili ambao hawako kwenye ndoa, wamekuwa na majeraha, wana udhaifu. Na hivyo vijeraha katika nchi ya Tanzania vimekuwa vinanong'oneka kwa wachungaji ambao hawana fikra za kiroho. Wanadhani ya kwamba ukikaa katika dosari, udhaifu wa Mungu ameruhusu udhaifu wa kwenye ndoa. Watu hawakai kwenye ndoa sasa hivi. Wanataka kulazimisha nyakati zilizopita na nyakati hizi. Watu wanapigwa risasi humo ndani. Sikiliza nikueleze jambo moja. Dada yangu Martha Mwaipaja, ndoa, swala la ndoa, kaa vizuri tuna Mungu kama ulivyokaa. Mimi najua wewe ni mtumishi wa Bwana, unabariki watu wengi. Achana na watu ambao wanatafsiri kwamba hutatumiwa na Mungu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ndoa yako. Mungu hawezi kukausha sauti yake kwako. Mungu hatokausha mafuta. Mungu hatokunyima mafuta. Nani? Martha Mwaipaja, Bwana atakutumia pamoja na udhaifu wako. Paulo alitumiwa na Bwana pamoja na kwamba alikuwa na mwiba, alikuwa na udhaifu. Na ndani ya udhaifu wa Paulo, Mungu alijivunia. Nazungumza na Christina Shusho. Ndoa yako haiko sawa sawa. Usiwe na pressure. Usiwe na pressure. Usiwe na pressure. Usiwe na pressure kabisa. Usiwe na pressure kabisa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nazungumza na dada yangu Christina Shusho. Ndoa yako haiko sawa. Wala usiogope. Unajua hiyo kasumba inawasumbua. Rudini kwenye maandiko. Dada yangu Christina Shusho, ikiwa Bwana anakuita bado uko na Bwana sawa sawa. Hakuna dosari yoyote nyingine. Swala la kuambiwa hauko kwenye ndoa, lisikiliza, lisikusumbue. Mafuta ya Bwana hayawezi kukauka kwa sababu ya udhaifu wa ndoa yako. Acha wale wanaotafsiri watu vibaya kwa sababu ya madhaifu yao. Isikusumbue. Mtumikie Mungu katika kweli. Kikubwa tu, simama katika neno. Fata Biblia, imba katika neno, simama katika misingi. Nazungumza na waimbaji ambao wana udhaifu wa ndoa, udhaifu kama wa Paulo, mwiba. Wanaimba ndoa lakini wao ni wadhaifu. Paulo alihubiri Injili lakini yeye alikuwa ni dhaifu, alikuwa na udhaifu. Udhaifu ni upungufu, hana ukamilifu. Hakuna mtumishi aliyekamilika hata mmoja. Hakuna nabii duniani aliyekamilika. Hakuna mwinjilisti duniani aliyekamilika. Kila mtu unayemwona amechaguliwa na Mungu ana udhaifu wake. Hakuna mwimbaji mtakatifu, hakuna mchungaji mtakatifu, hakuna nabii mwombaji ananena kwa lugha ana udhaifu. Ni mwanadamu aliyekamilika, ni Mungu wa mbinguni, ni malaika peke yake, ni Roho Mtakatifu peke yake, ni maserafi peke yake. Lakini wote tutajaribiwa. Na sasa kila mmoja atajaribiwa kwenye changamoto zake. Kila mmoja atapepetwa. Kuna mwingine atajaribiwa maisha magumu, lakini kuwa na maisha magumu mtu. Kuna mwingine ameamua tu, Mungu ameruhusu udhaifu wa kuwa na maisha magumu ili kusudi weje, ili iwe sehemu, kwa sababu kuna mtu mwingine Mungu anaona kabisa huyu, hili jaribu la maisha magumu niliache, siliondoi. Na ni mtumishi wa Mungu, anatenda miujiza ya watu wanabarikiwa, lakini yeye anamwambia siliondoi. Kwa sababu gani? Hili ndio sehemu huyu mtu ataendelea kunililia, kunisogelea mpaka ambapo nitakapokuja kumchukua. Maana Mungu anaangalia uzima wa milele tu. Mungu anajua kabisa nikimgrade nikamtoa huyu kwenye hili jaribu, atafanyaje? Ataniacha. Mungu anaweza akaruhusu kwa watumishi wa Mungu katika nyakati hizi wawe na majaribu, walie kwenye ndoa. Unakuta mtu analia kwenye ndoa, na ndio Mungu anaruhusu hilo jaribu liwepo, lakini yeye anatatua ndoa za watu wengine, lakini yeye ndoa yake inasumbua, ina mgogoro.
Na Mungu ameruhusu, usishangae hivyo. Inaweza ikawa ndio sehemu ya utukufu wa Mungu, kwamba kumfanya huyo mtu aendelee kumkaribia, kumtafuta Mungu, aendelee kumtafuta Mungu kupitia jaribu la ndoa. Na Mungu anaangalia hapa hapa, naliacha hili ndio iwe sehemu yangu ya kujivunia, ya kunitafuta huyu mpaka aokolewe. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu, ukiona unapitia changamoto yoyote, usitishwe na udhaifu ulionao ukakufanya ukose confidence ya kuihubiri injili ya Mungu. Usiangalie madhaifu yako ulionayo ukashindwa kumhubiri Yesu na injili yake. Sema injili kama ilivyo, hata kama Mungu hajakutendea wewe, una udhaifu fulani katika maisha yako, endelea kuisema injili ya kwamba kama hakutenda kwangu, ninaamini kwa watu wengine watatendwa, watatendewa. Wale wanaonisikiliza watainuliwa, wale wanaonisikiliza wataolewa, wale wanaonisikiliza watakaa kwenye ndoa. Kama mimi hakunifanya nikae kwenye ndoa, kama kunifanya nisibarikiwe, kama kufanya nisipone magonjwa haya, kama amenifanya niwe kilema wakati mimi naombea vilema wanapona, kama amenifanya mimi niwe hivyo, basi atawaponya wengine na atabaki kwangu kwa Bwana kama Mungu. Sikiliza, kuna watu wanatafsiri vibaya Injili. Fikra, usimwache Mungu kwa sababu ya utumishi wako wa udhaifu. Paulo akaomba mara tatu, akamwambia Bwana, tazama, niondolee udhaifu huu. Bwana, niondolee udhaifu. Mbona mimi nafanya hivi? Paulo ananung'unika kwa Bwana, niondolee huu mwiba. Lakini Mungu unajua alichomjibu? Akamwambia Paulo, nikiuondoa huo udhaifu, communication yangu mimi na wewe itakuwa ngumu. Kuna kasheshe. Alichunguza. Mungu anachungulia mioyo. Mungu anaweza akasema, akaangalia wewe unalilia gari, ili unapohubiri heshima ya Mungu ionekane kwako, na Mungu akakunyima gari, lakini ukiombea watu wanabarikiwa. Mungu anaruhusu umaskini kwako, lakini wewe ukimwekea mkono mtu anaenda kubarikiwa, anamiliki magari. Nazungumza na watu wenye akili finyu za kutokumjua Mungu. Mjue sana Mungu katika nyakati za mwisho tulizo nazo. Tuna vita ya nyakati za mwisho. Usilinganishe vita ya kile kipindi na vita ya muda huu. Tuna vita kubwa kuliko ya kipindi hicho. Shetani anapigana vita kwa akili ya ziada ili kuondoka na watu. Anajua muda wake ni wa kufa, sio kipindi hicho. Sikiliza nikwambie, udhaifu usikuondoe kwenye reli. Nazungumza na watu kwa sababu naangalia jaribu ambalo limetesa watu, limetesa dunia, na watu wamekuwa na maneno mengi. Wanapoona watumishi wako kwenye ndoa, wanapoona watumishi wako kwenye changamoto, wako kwenye maisha magumu, wanajaribiwa, wana udhaifu fulani, wanaanza kuwapima na kuwagrade, wa kuwashusha kwa akili finyu za kiroho. Ndio maana mimi hapa nimekuwa nikizungumza vitu kinyume na fikra, na hata hapo utaniona kana kwamba anachochea ndoa watu waachane. Sikiliza, Biblia inasema Mungu anachukia kuachana, lakini Biblia inasema tumtafute Bwana na nguvu zake katika nyakati hizi. Ukiona ndoa inafikia hatua inataka kukutoa katika sehemu ya kumuona Bwana, neno la Mungu mahala fulani nitakwambia linasema ni heri hiyo ndoa ife. Ukiona ndoa inakupotezea Yesu, ukiona ndoa inataka kukutenga na Yesu, hiyo sio ndoa, huyo ni shetani. Ukiona ndoa inakupeleka mahala pa jehanamu, ukiona ndoa inataka kukutoa roho, tumia akili yako, japokuwa Mungu haruhusu kuachana, hafurahii. Mimi nazungumza kinyume na akili za wachungaji ambao akili zao mimi naona ziko finyu. Unaacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya udhaifu wa ndoa. Nimeona watu wanalia. Bahati Bukuku, Mungu akuinue zaidi. Rose Muhando, Mungu akupiganie. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Ninachokusii tu Rose Muhando na Bahati Bukuku, Martha Mwaipaja, Christina Shusho, na wengine wengine ambao mna majaribu mazito kama hayo. Mmechaguliwa na Mungu. Kuna watu mamia nyuma yenu wanawatazama, ni maelfu, na vita yenu ni kubwa, lakini Bwana yuko juu yenu. Mafuta ya Bwana bado yako kwenu. Mungu anawategemea Tanzania. Mungu anawategemea katika mabara hayo. Mungu anawategemea. Kuna watu wanahitaji kusikia sauti ya Bwana kupitia vinywa vyenu. Mungu bado anawategemea. Mungu bado atawatumia. Kaeni vizuri na Mungu tu. Rudisheni Rose Muhando, rudi tu kwenye nyimbo zile zenye nguvu. Tuache kutoka kwenye zile nyimbo, tusiende huko.
Tusiende kule tukahama. Nani Bahati Bukuku, dada yangu, najua wewe ni mtumishi wa Bwana. Dosari, udhaifu ulionao kwa Mungu ni kawaida, ni utukufu. Wewe mwenyewe hukupenda. Unajua watu wanashambulia Martha Mwaipaja hayuko kwenye ndoa, sijui nani nani hayuko kwenye ndoa, huyu imemshinda ndoa, au maisha magumu, yule ni maskini, au huyu mtu wa kutupa atatumiwa na Mungu. Sikiliza, hata wao hawakupenda. Ukiona mtu swala la ndoa limemshinda, hakupenda. Ukiona mtu anaishi maisha magumu na ni mtumishi wa Bwana, hajapenda, na yeye anamlilia Bwana. Unakuta Bwana amesema hapana, sikutoi. Paulo akamwambia neema yangu ya kutosha. Udhaifu wako huo huo mimi ndo nautaka ukae. Sasa umeshawahi kuona Mungu anakujibu? Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Neema ya Bwana inakutosha kukufanya mtumishi. Neema ya Bwana inakutosha kuwa mwimbaji. Neema ya Bwana inakutosha kuwa mchungaji. Simama na Bwana, usitikiswe na udhaifu. Songa mbele na Yesu. Ninasema watu wa Mungu, ninasema waimbaji ambao mna dosari, mna udhaifu, songa mbele. Vita ni yako, utasimama mwenyewe parapanda. Hakuna atakayesimama na mtu, hakuna atakayesimama na rafiki yake. Utasimama mwenyewe, piga vita mwenyewe, maana Yesu yuko mbele yako na anakuja, atakuja kulipa ujira wa kila mmoja. Usiangalie mtu akasema kwamba sasa anapigana, anaishije. Sikiliza, huu muda funga kamba mwenyewe. Aya, ndio maana nawaambiaga watu, wewe usinibabaishe. Mimi najua napambanaje na shetani. Sasa wewe ukiongea, acha mtu aongee. Wewe angalia patano lako na Mungu. Ninamkosea Bwana ama vipi? Niko kinyume na Mungu ama? Sikiliza, usibabaike na maneno hayo. Acha, songa mbele. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Naona giza imeingia hapa. Niko porini na mlimani, katika mlima wa maombi. Nataka nikutakie neema na baraka za Kristo. Sasa sikiliza, wewe uliyenisikiliza hapa, ni mwanangu wa kiroho. Mimi nitasimama katika nyakati zote. Simama, hudumu pamoja nami. Niko katika changamoto na vita, lakini bado nakutia moyo hapo ulipo. Udhaifu ulionao usikutishe, usikwamishe kwa Mungu. Bwana anakuita na udhaifu wako. Bwana umtumikie na hali yako duni, na hali yako changamoto, hali ya magonjwa, hata kama Bwana hatakuponya, mwambie Bwana, wewe ni kila kitu. Paulo akasema asante, usiponiondolea. Akasema asante. Paulo akasema kama Bwana uniondolee udhaifu, sawa, bado ni Bwana. Na wewe sema hivyo. Amekuponya ukimwi, hajakuponya, simama hivyo hivyo. Amekuponya kansa, hajakuponya, simama hivyo. Amekuponya chochote kile ambacho umeomba kwa Mungu hajakujibu, na wengine wanajibiwa. Simama na Mungu, tutavikwa taji, saa inakuja. Usibabaishwe na udhaifu wowote. Paulo alikuwa dhaifu na ameitwa mtakatifu. Sasa sikiliza vizuri, kama ni mwanangu wa kiroho unayenifuatilia kila mara hapa, tumia namba hizi hapa, ungana pamoja nami katika huduma na kumtibia mama huyu, ili wote tukapate kumtukuza Mungu, tukiona ushindi wa mama atakapokuwa amepona, na Bwana atainuliwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumia hizo namba kwa njia ya changizo ili tuendelee kumtibia mama. Simama pamoja nami, lia pamoja nami, usitoke kwenye huduma ya kimungu kwa sababu ya udhaifu wako. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen.